Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ushanikalia kwa juu kwenye kichwa, kwenye mgongo,
Bane, naomba leo hii nitoe siri ambayo sijawahi kuiongea sehemu yoyote ile. Leo hii kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Middlesimba, mtangazaji wako akiwa ni Middlesimba, nitaitaja hapa siri yangu mimi Middlesimba. Bane, naomba nikujuze tu kwamba mimi nilikuwaga najiuliza huyu mtoto anatumia ndele za mkoa gani? Yaani nilikuwaga najiuliza huyu mtoto atakuwa anatumia ndele au ni mapenzi ya watu jamani? Kwa sababu kila mzigo ambao anautoa basi lazima uwe hit. Yaani kila mzigo ambao anautoa lazima uende mjini. Ogopa sana msanii huyo, kila ngoma anayoitoa lazima iende mjini. Mtoto mwenyewe anaitwa Mario, ni kijana mdogo kabisa, na sio kwamba ana fan base kubwa, ila ndo anaikusanya kusanya iwe kubwa. Juzi ameachia ngoma, ni ngoma yake mpya inaitwa Aya. Hajaachia video lakini ameachia tu ile lyrics video. Lakini mzigo kila kona nayopita nakutana nao, iwe sijui status za wapi nakutana nao, iwe sijui wapi nakutana nao, mpaka nikaanza kujiuliza huyu mtoto jamani atakuwa anatumia ndele za mkoa gani? Sio tu hiyo haya, ngoma nyingine za nyuma nadhani utakuwa unafahamu balaa lake, ngoma kama sijui ya uchungu, ngoma kama Anyinya, ngoma kama sijui Raha, utakuwa unafahamu balaa lake vizuri kabisa, usijifanye ulifahamu. Ngoma kama Inatosha sasa. Inatosha nadhani unafahamu vizuri kweli, inatosha ile. So nilikuwa najiuliza sana huyu mtoto anampenda sana au kuna ujanja ujanja anaotumia, cause watu ambao wanaimba hivyo vizuri wako wengi sana, lakini yeye ngoma zake zinavuma sana, alafu hayuko chini ya lebo kubwa, hayuko sijui Kings Music ya Alikiba, hayupo sijui Wasafi ya Diamond Platnumz, hayupo sijui wapi. Yeye ni jeshi la mtu mmoja tu, lakini ananyosha. Nikawa najiuliza huyu mtoto jamani, nguvu hii anaitoa wapi? Au ni ndele za mkoani kwao alikotoka? Sasa eti pumpaka pumpaka pum mara pap, eti usikie Mario ya hapo ndani ya Usafini. Yaani Mario kageuka kawa msafi. Unahisi nini kitafuata? Bane, story kubwa sasa hivi ni kuhusu Mario na Diamond Platnumz, nguli huyo wa muziki huu wa Bongo Flava. Timu hili lao kidogo lilianzia ile tarehe ambayo walienda kule nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City MVP Awards, cause wote walikuwa nominated. Alikuwa Rayvanny, alikuwa Diamond Platnumz pamoja na Mario. Mario alikuwa amenominatiwa kama msanii bora chipkizi. Sema tu mchezo uliungua kwa sababu alikuwa na mtabe pale kwenye kategori yake, alikuwepo Rema. As you know, Rema odho kutoka nchini Nigeria pia ameachia ngoma yake mwaka jana ilikuwa inaitwa Dumebi. Dumebi na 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 na. Nadhani kama ni mmoja kati ya watu ambao unafuatilia vizuri kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika, utakuwa unaifahamu vizuri balaa la Dumebi. So yeye kidogo alikuwa na ngoma ambazo sio international kihivyo, mchezo uliungua na akakosa tuzo. Hiyo tuzo ikaenda kwa Rema Odho kutoka nchini Nigeria. Sasa kuna picha Diamond Platnumz pamoja na Mario waliipiga wakiwa huko nchini Nigeria. Ilikuwa ikiwaonyesha wote wakiwa na miwani, alafu design fulani kama wanafanana fulani hivi, midomo inataka kufanana hivi, ikaanza kuzua mabalaa mitandaoni, kila mtu akipost na kuiongelea na vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi kilichokuja kuwashtua watu ni baada ya Mario kuonekana studio na producer mkubwa barani Afrika kutoka nchini Nigeria. Huyo producer anaitwa Northboy. Kwa wale wafuatiliaji wazuri wa muziki watakuwa wanamfahamu. Huyu jamaa alishawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa tu kutoka nchini Nigeria akiwemo Wizkid, Davido, Mr Eazi na wasanii wengine kadha wa kadha. Pia amehusika kutengeneza album ya msanii mkubwa duniani, namzungumzia Baby Mama Beyonce, album ya The Lion King. Pia amehusika kutengeneza album hiyo. Ebana, anaitwa Northboy, as I told you before, ameonekana wakiwa kazini pamoja na msanii Chipkizi kutoka hapa East Africa, namzungumzia Mario, wakiwa huko nchini Nigeria. Alikuwa yeye, alikuwa S2K Zombie pamoja na Mario walikuwa wanaandaa mzigo pale, so huenda baada ya kukosa tuzo ile ya Sound City MVP Awards, baada ya kuwa nominated kwenye kipengele cha msanii bora chipkizi, wakaona hebu na wao pia waandae mzigo ambao utakuwa ni international, huenda next time wataipata hiyo tuzo. Sasa kumekuwa na tetesi baada ya mabala hayo yote na maconnection hayo yote ya Mario kwamba hayo yote maconnection anafanyiwa na nguli wa muziki huo Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Hata kitendo cha yeye kuwa nominated kule inasemekana kwamba ni fitna ambazo zimefanywa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Baada ya Mario kuwa close sana na Diamond, watu wameanza kuhisi huenda jamaa muda wowote ule anaweza kusaini Wasafi au tayari amekwisha saini Wasafi. Hayo ni maneno ya wataalamu wa mambo, lakini sio habari ambazo ni official. Sasa kumekuwa na mvutano sana mitandaoni kati ya mashabiki ambao wanasema kwamba Mario akiingia Wasafi atapotea, wengine wanadai kwamba Mario bana aendelee kupiga tu mzigo wake vile vile, mbona akiwa mwenyewe anatoboa tu freshi, kila mzigo ambao anauachia unakuwa habari ya mjini na vitu kama hivyo. So watu wanashauri kwamba aendelee tu kupiga mzigo peke yake, lakini wengine wanadai kwamba bana aingie Wasafi. Sasa kuna watu tumewauliza, unaonaje unaje Mario tuashumu mara pa mara pa mara pa huyu hapo Usafini tayari amekwisha geuka msafi, unahisi atapotea au ataendelea kukimbiza au atakuwa zaidi ya hapa ambapo sasa hivi yupo? Asilimia kadhaa wamesema ataendelea kukimbiza. Sasa wale mashabiki wa Wasafi, pia kuna asilimia ambayo inapinga inasema kwamba Mario ni mkali, akiingia kule atapotea, sijui mambo ya kiki na vitu vingine kadha wa kadha. Nikaona ili swala hebu nilipeleke kwa mahakimu wangu. Najua nyinyi ni mahakimu, ni majaji, mnaweza mkajaji ili kitu na tukaona hapo kwenye sehemu ya comments nyinyi mmeamuaje. Unahisi Mario akiingia Wasafi ataendelea kukimbiza kama ambavyo right now anakimbiza, au atakimbiza zaidi ya sasa hivi ambavyo anakimbiza, au design fulani kama atashuka hivi? Hebu niambie wewe hapo, cause kuna dalili za jamaa huyo, ni dalili tu za kwenda Usafini, kwa sababu ukianza kutembea pamoja na Diamond Platnumz, basi tegemea vitu vikubwa kama hivyo, kusainiwa Wasafi na vitu vingine kadha wa kadha vinaweza kutokea at any time t. Nimeamua ili swala nilete kwenu nyie, unaonaje unaje? Yani kuwa free hapa, kuna mtu wa kukosoa. We toa mawazo yako alafu toa kwa fact, itakuwa vizuri zaidi. Usiseme tu oh no no, yani ongea mawazo alafu unatoa fact hapo, ili kusudi mtu ambaye atakuja kusoma basi asome akijua kabisa umeandika kitu. Unahisi Mario akiingia Wasafi atapotea au atakimbiza zaidi ya sasa hivi anavyokimbiza? Kuwa free, niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee. Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumiaga jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Wakuziba pengo lako sina, wenzako sielewi, changanya changanya changanya, oh baby basi fanya hado hado, nipe kidogo, nipe kidogo kidogo, utaniua baba, basi fanya kidogo kidogo, utaniua.
Ushanikalia kwenye kichwa,
Uko kwenye mgongo,
hujaniita
basi tuame Manzese twende Masaki,
baba lawama punguzaga miguno, ukiongea basi usizidishe miguno, mwenzako sielewi, changanya changanya, oh baby basi fanya
Twende sema,
nipe kidogo kidogo utaniua,
Fanya kidogo kidogo utaniua,
Hado hado,
nipe kidogo kidogo utaniua.
Hado hado.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, ukisha Maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.